Hii ni Kikoo Media, nikusihi sana mda wangu kuendelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Karibu moja kwa moja katika makala ya siku leo, na leo tunaenda kuangalia namna ambavyo hutakiwi kumwambia mtu siri zako ili mafanikio yako unayoyapanga yaweze kwenda vizuri. Karibu na moja kwa moja tuianze makala yetu. Karibu mdau popote pale ulipo, moja kwa moja makala ya leo tunaenda kuzungumzia namna ambavyo unatakiwa kutunza siri zako bila kumwambia mtu yeyote, awe rafiki au mfanyakazi wako unayemwamini. Karibu na moja kwa moja tuianze makala yetu. Kila aliyefanikiwa hapa duniani ana siri ya mafanikio yake, na adui yeyote anayepambana au anayetaka kupambana na wewe anaitafuta siri yako. Sasa ili ufanikiwe katika jambo lolote katika maisha yako lazima uwe na siri. Jifunze kutunza siri yako katika maisha yako. Siri ni mipango iliyo ndani ya moyo wa mtu juu ya hatima ya maisha yake. Mithali sura ya 16 mstari wa kwanza. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Kila jambo unalolipanga ndani ya moyo wako, fahamu hiyo ndiyo siri yako. Hakuna mtu anayeweza kufahamu mipango iliyo ndani ya mtu bila kuambiwa. Watu wengi wamevuruga maisha yao bila kujua sababu ni ipi. Kuna watu wamefukuzwa kazi na wengine wameshushwa vyeo kwa sababu ya kutoa siri zao. Wengine wameharibu biashara, wengine masomo, wengine uchumba, wengine ndoa zao zimevunjika kwa sababu ya kutoa siri zao. Sasa Mungu ametupatia nafasi tujifunze ili tupate maarifa ya kutunza siri zetu. Ukisoma Mithali sura ya kwanza mstari wa 7, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. Kumtumaini Mungu kwa kila jambo na kushika maagizo yake yote na kuyatenda, ndipo tunapopata maarifa na hekima na hatima ya maisha yetu. Ila unapodharau mafundisho ya Mungu hayatakusaidia popote na kwa lolote, kwa kuwa maandiko yanatufundisha kuwa siri hukaa moyoni mwa mwanadamu, basi shughuli kubwa kumbe hufanyikia moyoni. Hivyo kumbe, ili ufanikiwe unatakiwa kujua namna ya kutunza siri zako moyoni. Siri ya kwanza ya kulinda ni kulinda moyo wako, maana ndiko mipango yote inafanyikia na ndipo sehemu salama ambapo hakuna mtu awezaye kujua unapanga nini juu ya maisha yako. Ninafahamu kila mtu ana mipango mingi au kidogo juu ya hatima ya maisha yake, ila mipango mingi haijakamilika kwa sababu ya kutoa siri na mipango yako kabla haijakamilika. Kufanikiwa au kuinuliwa na Mungu kunatokana na wewe kutokutoa siri yako kwa mtu yeyote, awe rafiki au mfanyakazi mwenzako. Siri ya pili ni kulinda siri yako kutoka kwa watu wote wa karibu yako. Kwa mfano, mchumba, mfanyakazi mwenzako, mfanyabiashara mwenzako, rafiki yako wa karibu. Usimwamini kupita kiasi na kuanza kumwambia siri zako. Ukisoma Mathayo sura ya 10 mstari wa 36, na adui za mtu ni wale wa nyumbani kwake. Haya siyo maneno yangu, bali ni maneno matakatifu yaliyotoka katika Biblia takatifu. Mimi nipo hapa kukusaidia wewe ujue milango anayoweza kuitumia adui ili akukamate. Siri ya tatu ni kutokumwamini mwanadamu yeyote yule, wala kumwekea tumaini na kukubali kufungua kinywa chako. Mhubiri sura ya 5 mstari wa 6, usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Kinywa chako kina uwezo wa kusababisha mwili wako matatizo usipokuwa makini nao. Pia kila mwanadamu Mungu amempa malaika wa kuwa naye wakati wote anapotenda matendo mema ya Mungu. Ukimkosea huyu malaika, umemkosea Mungu mwenyewe. Inawezekana umemnunia jirani yako kwa sababu ya kinywa chako, au umemnunia mkeo, mumeo au mtoto kwa sababu ya kinywa chako. Jua ya kwamba humkomoi mtu, bali unamkasirisha malaika wa Mungu na Mungu mwenyewe. Kama unaona huelewani na watu kwa sababu ya kinywa chako, tafuta msaada wa Mwenyezi Mungu akuongoze ili uwe salama. Vinginevyo ni hatari sana kutumia kinywa chako vibaya. Siri ni jambo muhimu, ndiyo maana hata mtihani wa shuleni au vyuo imefanywa kuwa ni siri, tena Inasimamiwa kwa ulinzi mkali. Kwa hiyo kumbe, hata kuyajua mambo ya Mungu ni lazima uwe mchaji wake, ili aweze kukupatia siri ambazo hajamwambia mtu mwingine. Siri yako ndiyo mafanikio yako. Siri yako ndiyo mafanikio yako yote. Siri yako ndiyo mipango yako yote. Siri yako ndiyo maisha yako yote. Siri yako ndiyo uzima wako wote.